Kadhalika katika adab yatakikana mfanyakazi awe na qanaa, kutosheka na kile kidogo ambacho Allah tabaraka wa taala amemkadiria, na kujiepusha na tamaa mbaya ambazo tamaa hizo zinampelekea kufanya haramu, tamaa zinazompelekea mtu kuiba, jambo ambalo ni janga kubwa kama tulivyoeleza lililowakumba wengi katika wafanyakazi. Janga hili la wizi, kuwaibia wale wenye mali katika zile mali wanazozisimamia. Na hii ni hatari kubwa. Utakuta baadhi ya wafanyakazi, kijana ameajiriwa dukani, ndani ya mwaka mmoja tayari kijana ashafungua duka lake. Mwaka mmoja ameshafungua duka la milioni 5 na kuendelea. Lakini ukiangalia mshahara wake hauruhusu kufanya hivyo, hautoshelezi yeye kufungua duka ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili. Hii inaonyesha wazi kwamba huyu ni mwizi, ameiba. Sasa hii ni hatari kubwa, na ni wengi katika wafanyakazi wanafanya jambo hilo. Hii dhambi ya wizi ni wamesalimika wachache, bali utakuta kijana au mfanyakazi ameajiriwa dukani, katika mauzo yake kwa kila siku amejalia, yani amejiwekea kwamba kila siku lazima aweke shilingi 5,000. Kila siku lazima afiche shilingi 5,000 au 10,000, yategemea na mali yenyewe iliyoko dukani, inategemea na ule mzunguko alionao. Mwingine anaweka kwa siku 20,000 na kuendelea. Hii ni mali ya wizi, ukiachana na ule mshahara wake. Ni wangapi wanafanya haya ambao mmeajiriwa katika maduka ya watu, mnaweka pesa za wizi kila siku? Tena maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, katika dhambi hii wazazi wengi na walezi wengi wanashiriki katika jarima hii. Wanapowaagiza vijana wao watoke vijijini kuja mjini kwa ajili ya kufanya kazi, amechukuliwa kijana kuja dukani, wazazi wanampanga kijana wao ya kwamba hakikisha kila siku unaingiza huku nyumbani, unatuma pesa nyumbani shilingi 5,000 au shilingi 10,000 na mfano wake. Hakikisha kila siku jua linapozama unatuma pesa. Lakini wanamwambia hivyo wakiwa wanamaanisha kwamba aibe. Kwa hivyo wazazi baadhi wanawafundisha vijana wao kufanya wizi. Fahamuni ya kwamba wazazi wenye tabia hiyo mnashiriki, yani mnashirikiana na vijana wenu katika jambo hili, katika dhambi hili la wizi, kuwaibia watu wenye mali, na kufanya hivyo ni dhambi iliyokuwa kubwa.